Siku ya Ijumaa, siku ambayo ninaamini ya kwamba ni siku litakuwa ni la baraka kwako, maana tumeweza na kuianza tukiwa tumebarikiwa kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo linatujia kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Stephen Kivuva kutoka kanisa la ABC Kikambuani ataweza kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo amekuwa akifanya kila siku kuanzia hiyo siku ya Jumatatu. Basi kwa asubuhi ya leo, karibu tubarikiwe pamoja.
Na mpenzi mtazamaji, na kusabai tena katika jina la Yesu Kristo, na tumaini langu kwamba umeamka vema. Kabla hatujalipokea neno la Mungu, na tukapate kwanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Nasema asante ni kwa ajili ya wema wako. Nasema asante ni kwa ajili ya fadhili zako. Nasema asante kwa ajili ya mapenzi yako ndani ya maisha yetu. Ninaomba Bwana Mfalme, fadhili zako zikazidi kudumu milele katika maisha yetu. Ninaomba Bwana Mfalme, nguvu zako zikatamalaki watu wako na mtazamaji wetu Bwana Mfalme, akaweza Bwana Mfalme kupata fadhili zako kupitia kipindi hiki, akaweza kuona nguvu zako zikitendeka ndani ya maisha yake Bwana. Ninamwombea kwako, kamsaidie, kamtie neema, kamtie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante kwa sababu umesikia na utaenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiye Baba, wewe ndiye kimbilio letu. Kila wakati tunapokulilia wewe husikia maombi yetu na unatuona na unatusaidia Bwana Mfalme. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba pamoja na kuamini. Amina. Basi asubuhi ya leo ningependa mtazamaji tukaweze kulisoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mathayo. Mlango ni ule wa 9, mstari ni ule wa kwanza na wa pili. Na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza, amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, mada yetu ya leo ni kwamba imani hufanya kazi. Na ni kweli imani hufanya kazi. Na ndiposa hata Yesu mwenyewe aliongea sana kuhusu imani. Na hata watume wake walipoenda na wakashindwa kutoa mapepo kwa watu, Yesu aliona, waliporudi aliwaambia, imani yenu haba nyinyi wanadamu. Wapi imani yenu? Imani hufanya kazi. Ni kumaanisha kwamba kuna wengine walikuwa na Yesu lakini hawakuweza kuwa na imani, ama hawakuweza kuwa na ile imani, pengine walihofu. Lakini Yesu hapa inasemekana ya kwamba aliletewa mtu. Wale majamaa walibeba mtu. Kubeba kwao na kutembea kwao ni kuonyesha imani. Na hata wakati tunapoendelea katika mwaka huu, tunautembea kwa imani. Kuna mambo ambayo yatatendeka katika maisha yako kupitia tu imani. Unapoamini na unachukua hatua, mambo makuu yanatendeka katika maisha yako. Unapochukua hatua ya imani, na unapochukua hatua ya imani na unaanza kutenda ama unaanza kufanyisha ile imani kazi, mambo makubwa yanatendeka. Hebu leo ukaamini tu, na wewe usiamini na ukae, bali amini na uchukue hatua. Na unapoamini na uchukue hatua, inamaanisha ya kwamba kuna kitu ambacho unafikiria ndani kiko ndani yako, na hiyo ndio inaitwa imani. Kile ambacho unasema hakika hiki kitawezekana katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho unaamini kutoka kwa moyo wako, kile ambacho unaamini ya kwamba huu mwaka, kwa sababu mwaka ulipokuwa unaanza, kuna wengine walifanya mipango mingi na wakasema tutafanya hili, Lakini wakapuuza imani na wakatembea bila imani, hao hawatafaulu. Lakini wale ambao watafaulu ni wale ambao wako na ile imani. Hao majamaa inasemekana ya kwamba walimletea mtu ambaye alikuwa amepooza, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipowaona, alipoiona imani yao, ama alipoona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo. Jipe moyo. Kwa hivyo changamoto zote ambazo tuko nazo, tuwe na imani ya kwamba tutakuja kuvuka, tutakuja kushikilia, kwa sababu kuna imani ambayo inatenda kazi. Na imani ndio inasemekana ya kwamba imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Hivyo basi ni vizuri imani yetu iweze kuonekana katika maisha yetu, tukaifanyisha ile imani kazi, na tuamini ya kwamba makuu yatatendeka ndani ya maisha yetu, kwa sababu Mungu huangalia imani yetu, na tunapokuwa na ile imani, basi Mungu naye upendezwa sana. Alipoona yule mtu akiletwe, ama yule jamaa ambaye hatujaambiwa jina lake, alipokuwa analetwa, Yesu alitazama tu ile imani, kwa sababu wale watu walikuwa na imani huyu Yesu anazo nguvu za kuponya. Basi wakamleta akiwa kitandani, na walipomleta Yesu akamuita, akamwambia, jipe moyo mkuu. Yesu hakuona kupooza kwake, aliona ukuu ndani yake kwa sababu ya imani. Aliona ukuu kwa sababu anamwita mkuu. Akaongea jina lingine pale, akamwita mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata shida zako zile uko nazo, wewe unaweza jiona kitu kingine, bali Mungu anakuona ukiwa kitu kingine kwa sababu ya imani. Hapa anamuita mkuu. Unajua mtu ambaye amepooza, yeye huichukia pengine, yeye anajiona ni duni, lakini hapa Yesu anamwambia wewe mkuu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anamwona mkuu, jipe moyo mkuu. Anamwita mwanangu, anamleta karibu, anamwambia mwanangu. Na jambo la lingine anamwambia umesamehewa dhambi zako. Pengine kupooza kwako kulitokana na dhambi, hatujaambiwa. Lakini kwa nini Yesu anatamka maneno kama haya? Akamwambia umesamehewa dhambi zako. Na yule mwenye kupooza akaponywa. Hivyo basi nasema kitu gani? Nasema imani hufanya kazi. Tutembee kwa imani, tukifanya kazi, tukiifanyisha ile imani kazi, kile ambacho ulipanga ufanye kazi kwa bidii, ukaweze kujituma katika mambo yako, utaweza kuona ukuu wake Mwenyezi Mungu ukitendeka ndani ya maisha yako. Bwana akubariki na Bwana akuongoze ili ukaweze kuwa mmoja wa kutenda kupitia imani katika jina la Yesu Kristo. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Wewe ndiwe Mungu uliyetuumba, na wewe ndiwe Mungu ambaye unaona imani yetu, na unapoona ile imani yetu ambayo Bwana Mfalme tuko nayo inatenda kazi. Bwana Mfalme, nakuomba ni kwa ajili ya aliye mgonjwa, pengine amepima vipimo ambavyo havionyeshi ugonjwa. Patie kuwa na imani ya kwamba atapona katika jina la Yesu Kristo. Na achilia uwepo, neema na kibali chako katika maisha ya yule ambaye ni mgonjwa, yule ambaye alipimwa hata ugonjwa ukakosa kuonekana. Katika jina la Yesu Kristo ninamwombea kwako kamfikie na nguvu zako zikamfikie katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wako na matatizo aina mbalimbali, ninawaombea kwako kawafikie na njia zako Bwana Mfalme, ambazo ni njia ambazo za kutupa tumaini, ili kwamba tukaweze kuona mapenzi yako yakitendeka ndani ya maisha yako yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu, tuomba na kuamini, amina. Bwana akubariki na Bwana akuongoze, na tuwe na imani, na imani ikatende kazi daima milele. Amina, amina, amina.
Imani hufanya kazi. Ninajua ya kwamba umeweza na kujua vile ambavyo hiyo imani hufanya kazi, na ukajua ya kwamba tunafaa na kuendelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu, maana ni kweli kabisa imani hufanya kazi. Tuendelee na kumtumainia. Hakuna lile ambalo huwa linamshinda. Yesu ndiye kila kitu. Mungu ndiye baba yetu. Tuendelee na kumtumainia kila wakati, na hakika tutaweza na kuendelea na kusimama imara. Tutaweza na kuendelea na kuona majibu ya maombi yetu, maana tumeweza na kuendelea na kumtumainia yeye peke yake. Tusiyumbayumbe. Usije mguu wako ukawa upande na mwingine ukawa upande, mbali mtegemee tu Mwenyezi Mungu. Endelea na kumwamini yeye tu, na ataendelea na kutubariki. Ataendelea na kutubariki na vyote ambavyo tunahitaji kutoka kwake, kama ni uponyaji, kama ni kazi, hata kama ni cheo, hata kama ni kwa biashara yako. Yani mtumainie. Sijui ni nini ambalo unahitaji kutoka kwake, mtumainie tu na utaweza na kupata majibu mema. Ni siku ambayo ndugu zetu huwa wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu awabariki. Nawe tupatane hapo jioni saa 3:30 ili tukaweze kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi, na kwa wale wote ambao huwa mnatuma ujumbe na kusema ya kwamba kipindi kimekuwa ni cha baraka kwenu, kusema ya kwamba yale mahubiri ambayo huwa tunabarikiwa nayo na watumishi wa Mwenyezi Mungu yamekuwa ni ya baraka kwenu, yanaendelea na kuwainua kiroho. Huwa tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee na kuwabariki. Shalom.